Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Leo hii tumekutana hapa mahususi kwa ajili ya kuelezea kuhusu maadhimisho ya siku ya kimataifa ya usalama na afya mahali pa kazi duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka siku ya tarehe 28 Aprili. Na nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo huungana na mataifa mengine katika kuadhimisha siku hiyo. Ndugu wanahabari, chimbuko la siku ya usalama na afya mahali pa kazi ni mwaka 1996 nchini Marekani katika mji wa New York, ambapo waathirika wa watu walioumia na kupoteza maisha wakiwa kazini hukumbukwa na wafanyakazi. Kwa hiyo maadhimisho hayo yalikuwa yakifanywa na Chama cha Wafanyakazi Duniani. Lakini ilipofika mwaka 2001, Shirika la Kazi Duniani ILO liliona ni busara kubadilisha madhumuni ya siku hiyo na kuita siku ya usalama na afya mahali pa kazi duniani. Na hapa nchini siku hii ilianza kuadhimishwa rasmi kwa mara ya kwanza mwaka 2004. Na tangu wakati huo nchi yetu imekuwa ikiadhimisha siku ya usalama na afya mahali pa kazi duniani kila mwaka, ambapo maadhimisho ya mwaka huu yatakuwa ni maadhimisho ya 19 tangu tumeanza kuadhimisha. Maadhimisho haya yamekuwa yakiratibiwa na serikali kupitia taasisi yetu ya Wakala wa Afya na Usalama Mahali pa Kazi OSHA, ambapo mtendaji mkuu ndiye aliyenikaribisha kuja kuzungumza, Bi Hadija Mwenda. Lakini pia kwa kweli tumekuwa tunashirikiana sana kwa karibu na Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, ambaye rais wa TUCTA tuko naye hapa. Tumekuwa tukishirikiana kwa karibu na Chama cha Waajiri Tanzania na mtendaji mkuu wa ATE yuko hapa. Lakini vile vile tunashirikiana kwa karibu sana na Shirika la Kazi Duniani na wote wako hapa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa utatu huu ambao kwa kweli unaenda vizuri, serikali inafanya kazi kwa karibu na hawa wadau wa utatu ambao ndio wawakilishi wa wafanyakazi pamoja na waajiri. Mwaka huu 2023 maadhimisho haya yatafanyika kitaifa mkoani Morogoro, ambapo vile vile siku ya Mei Mosi kitaifa mwaka huu itafanyika katika mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo nashukuru kwamba maandalizi yanakwenda vizuri, na lengo la maadhimisho haya ni kuendeleza kampeni ya kuhamasisha na kuweka mazingira salama katika sehemu za kazi miongoni mwa wadau kupitia kauli mbiu mbalimbali ambazo huwa zinatolewa na Shirika la Kazi Duniani. Na katika mwaka huu kauli mbiu ambayo tunakwenda nayo ni mazingira salama na afya kazini ni kanuni na haki ya msingi mahali pa kazi. Mazingira salama na afya kazini ni kanuni na haki ya msingi mahali pa kazi. Kauli mbiu hii inatokana na azimio la wanachama wa Shirika la Kazi Duniani katika kikao chake cha Juni 2022 kilichofanyika huko Geneva, Uswisi, na kuamua kuwa swala la usalama mahali pa kazi liwe ni moja ya kanuni na haki tano za msingi kwa wafanyakazi mahali pa kazi. Na kanuni na haki nyingine za msingi kwa wafanyakazi ni uhuru wa kujumuika na haki ya majadiliano kazini, kukomesha aina zote za kazi ya kulazimishwa, kukomesha ajira za watoto na kuondolewa kwa ubaguzi katika swala la ajira na kazi. Kwa hiyo sasa tumeongeza hii kanuni ya tano ya kuwa na afya, usalama na afya mahali pa kazi kuwa ni haki ya msingi mahali pa kazi. Ndugu wanahabari, kutokana na azimio hilo, mkataba namba 155 wa Shirika la Kazi Duniani ambao unahusu usalama na afya mahali pa kazi na mkataba namba 187 unaohusu mfumo wa kuhamasisha masuala ya usalama na afya mahali pa kazi inakuwa ni miongoni mwa mikataba ya msingi ya Shirika la Kazi Duniani. Azimio hilo pia linazitaka nchi wanachama, ambapo Tanzania ni mwanachama wa ILO, kutekeleza vipengele vya mikataba hiyo hata kama nchi hizo bado hazijaridhia mikataba husika. Kwa hiyo utaona uzito ambao umewekwa katika hiyo mikataba kwamba maadamu imeshapitishwa katika kikao cha Shirika la Kazi Duniani, basi utekelezaji wake hausubiri nchi kuridhia. Nchi zitakuwa zinabanwa na kutakiwa kutekeleza hata kama bado hazijaridhia mkataba husika, ili mradi nchi husika ni mwanachama wa ILO. Ndugu wanahabari, naomba nizungumzie hali ya masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Takwimu za kidunia ambazo zimetolewa na Shirika la Kazi Duniani mwaka 2022 zinaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 2.9 hupoteza maisha kutokana na ajali na magonjwa yatokanayo na kazi. Lakini vile vile zaidi ya wafanyakazi milioni 402 huumia wakiwa kazini na hivyo kushindwa kutekeleza majukumu yao kipindi wanachokuwa wanapatiwa matibabu hadi hapo watakapopona. Kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania, jumla ya ajali na magonjwa yaliyoripotiwa katika mfumo wa fidia kwa wafanyakazi kuanzia Julai 2019 hadi Juni 2021 ni ajali 4993 na magonjwa 247, na katika ajali hizo vifo vilikuwa 217. Na mimi watu wote mtakubaliana nami kwamba takwimu hizo ni kubwa sana. Tunapoteza watu wengi, lakini pia watu wengi wanaumia wakiwa kazini. Ni dhahiri kwamba kunakuwa na athari katika utendaji kazi kwa sababu ya kupoteza maisha kwa watu ambao wanapata ajali wakiwa kazini, lakini vile vile wale ambao wanapata ajali, wanapata magonjwa, wakati wanapata matibabu kunakuwa na athari katika utendaji kazi. Lakini vile vile hata wanapopona ufanisi wao unakuwa umeshuka, hauwezi ukawa ni ule ule kama waliokuwa nao kabla hawajaugua. Inachukua muda kidogo mtu anapokuwa amepata ajali kurudi katika hali yake ya kawaida, kama Mwenyezi Mungu itampendeza kumrudisha katika hali yake ya kawaida, lakini kwa namna fulani ufanisi wake unakuwa umepungua kutokana na ile ajali ambayo ameipata. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba swala la ajali na magonjwa yanayotokana na kazi linahitaji jitihada za makusudi katika kukabiliana nalo, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua na kuthamini nguvu kazi ya taifa na inatambua umuhimu wa kulinda nguvu kazi ya taifa. Hivyo kupitia Wakala wa Afya na Usalama Mahali pa Kazi, serikali inaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa sheria namba 5 ya afya na usalama mahali pa kazi ya mwaka 2003 miongoni mwa wadau wanaohusika na usimamizi wa sheria hiyo. Lakini pia swala la usalama na afya ni swala la kila mmoja wetu. Kwa hiyo ni swala la Watanzania wote kwa ujumla, na lengo kuu ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya kazi nchini yanakuwa na mifumo madhubuti ya kuwakinga wafanyakazi dhidi ya ajali na magonjwa yanayotokana na kazi. Ndugu wanahabari, naomba sasa nizungumzie shughuli ambazo tunazifanya kuelekea kwenye kilele cha siku ya kimataifa ya usalama na afya mahali pa kazi duniani. Tunapoelekea katika kilele cha maadhimisho ya siku ya usalama na afya mahali pa kazi ambayo ni tarehe 28 Aprili 2023, serikali kwa kushirikiana na wadau wa utatu ambao wako hapa mbele mnawaona, tunaendelea na kampeni maalumu ya uhamasishaji kupitia shughuli zifuatazo. Kwanza, mafunzo ya usalama na afya miongoni mwa makundi mbalimbali wakiwemo wajasiriamali wadogo, wafanyakazi wa viwandani, wachimbaji wadogo pamoja na watu wenye ulemavu. Mbili, maonyesho ya usalama na afya mahali pa kazi ambayo yatawakutanisha wamiliki, wasimamizi wa sehemu za kazi na wadau wengine ili kutoa elimu kwa umma na kubadilishana uzoefu miongoni mwao juu ya masuala ya usalama na afya mahali pa kazi. Maonyesho hayo Yatafanyika katika mkoa wa Morogoro na yataanza rasmi leo tarehe 26 na kilele chake kitakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 4. Lakini pia tatu, tutaandaa na kutoa tuzo na kuyatambua maeneo ya kazi yanayotekeleza sheria namba 5 ya usalama na afya mahali pa kazi. Na nne, tutahamasisha wafanyakazi kutoka katika maeneo mbalimbali hapa nchini kujumuika katika siku ya kilele cha siku ya maadhimisho ya siku ya usalama na afya mahali pa kazi duniani ili kutafakari juu ya hali ya usalama na afya mahali pa kazi pamoja na kuwakumbuka wafanyakazi walioumia ama kupoteza maisha wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Nadhani tukio la hivi karibuni la kusikitisha ni mkurugenzi kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali, tumesikia amepata ajali akiwa anakuja kwenye bajeti ya wizara yake. Hii ni mifano ya mambo ambayo yanakuwa yanatokea, kwa sababu ile pia tunahesabu ni ajali akiwa kazini, kwa sababu alikuwa anasafiri akiwa kazini. Kwa hiyo ni siku ambayo ni muhimu sana kuwakumbuka ndugu zetu ambao wanapoteza maisha wakiwa wanalitumikia taifa letu. Na naomba nihitimishe, ninapoelekea kuhitimisha taarifa yangu, napenda kutumia fursa hii kuwaalika wamiliki wa sehemu za kazi, waajiri, wafanyakazi na wananchi wote kwa ujumla kushiriki kikamilifu katika shughuli zote zinazohusu maadhimisho ya siku ya kimataifa ya usalama na afya mahali pa kazi. Naomba msikose kushiriki siku ya kilele tarehe 28 ambapo tutajumuika kwa pamoja kutafakari hali ya usalama na afya mahali pa kazi nchini mwetu. Tunaomba sana wananchi wote mjitokeze kwa wingi katika viwanja vya Tumbaku mkoani Morogoro ambako ndipo maadhimisho hayo yatafanyika kitaifa. Ni matarajio yetu kwamba kampeni ya maadhimisho kwa mwaka huu itasaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza uelewa wa masuala ya usalama na afya mahali pa kazi miongoni mwa Watanzania wote, na hivyo kuongeza ari ya kuzingatia taratibu muhimu za usalama na afya katika shughuli zetu za kila siku. Niwaombe sana wadau wote, hususan ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari kusaidia katika kampeni hii ya kutoa elimu na kuhamasisha uzingatiaji wa kanuni bora za usalama na afya mahali pa kazi, na vile vile kuhakikisha kwamba tunazingatia masuala ya afya na usalama mahali pa kazi ili kuweza kuongeza tija katika uzalishaji katika maeneo yetu ya kazi kwa ajili ya kuendelea kutoa mchango endelevu katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo nimalizie taarifa yangu kwa kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuliongoza taifa letu kwa weledi mkubwa. Sote ni mashuhuda, tumeona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuleta mageuzi na maendeleo makubwa katika taifa letu katika kipindi cha miaka miwili ambacho alipokea madaraka kukiwa na sitofahamu kubwa baada ya kupoteza aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano ambaye alitangulia mbele za haki. Kwa hiyo pamoja na mazingira ambayo Mheshimiwa Rais alichukua nchi hii, tumeendelea kushuhudia uongozi uliotukuka, lakini kubwa zaidi tumeendelea kushuhudia jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akitoa kipaumbele katika masuala ya wafanyakazi. Nafikiri Rais wa TUCTA hapa atakuwa ni shahidi, masuala mengi ya wafanyakazi, kupandisha madaraja, mazingira wezeshi kwa wafanyakazi. Tumeshuhudia vitendea kazi vingi vikienda kwa wafanyakazi, na hata kwa mara ya kwanza walimu wote nchini wameweza kupata vishikwambi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru kwa uongozi wake, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutuunga mkono katika wizara katika kuhakikisha kwamba tunasimamia kikamilifu swala la kuimarisha masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Lakini pia napenda nimshukuru kwa dhati Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambao pia kwa kweli viongozi hawa wameendelea kuwa wanatuunga mkono katika utekelezaji wa majukumu yetu, hususani katika kusimamia masuala ya afya Na usalama mahali pa kazi katika kusimamia ustawi wa wafanyakazi hapa nchini. Lakini kipekee na kwa umuhimu mkubwa kabisa ni washukuru kwa dhati wadau wa Utatu, Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA, Chama cha Waajiri Tanzania ATE, pamoja na Shirika la Kazi Duniani kwa ushirikiano mkubwa ambao wanaipa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kusimamia utekelezaji wa sheria za kazi hapa nchini. Lakini mwisho na sio kwa muhimu, ni washukuru OSHA kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya chini ya mtendaji Hadija Mwenda. Kwa kweli hapo nalala usingizi, wala sina mashaka, anasimamia kazi yake vizuri, anajituma vizuri. Kwa hiyo nashukuru pamoja na wakurugenzi wote na watendaji wote wa OSHA, endeleeni kuchapa kazi, na sisi kama wizara tuko pamoja nanyi. Tunatarajia kuona kwamba mnafanya kazi kwa ari zaidi, kwa weledi zaidi, kwa juhudi na ubunifu, lakini mtangulize mbele maslahi ya taifa letu. Mweke uzalendo mnapofanya kaguzi za kazi, mhakikishe kwamba mnafanya kwa kuzingatia sheria na taratibu. Na mimi niwahakikishie Watanzania kwamba waendelee kutarajia huduma bora kutoka kwa taasisi zote zilizo chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni sana kwenye maadhimisho ya kimataifa ya siku ya usalama na afya mahali pa kazi duniani ambayo itafanyika katika mkoa wa Morogoro kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 4, lakini kilele chake tarehe 28 mwezi wa 4. Kwa hiyo karibuni sana, na siku ya kilele msikose kuja kuona. Kuna mwitikio mkubwa sana, makampuni ni mengi na wajasiriamali ni wengi, kwa hiyo watapata pia na fursa za kufanya biashara yao pamoja na kupata elimu, lakini pia ni fursa kwa kufanya biashara. Nawashukuru sana na Mungu atubariki. Sekta ya uzalishaji kwenye viwanda huko, unajua kwenye mashine, kwa hiyo hizo ndio zinazoongoza zaidi kwenye ajali kwa wafanyakazi. Alafu swali la kwamba labda mfanyakazi anayepata ajali au anafariki wakati yuko anasafiri, kiutaratibu wafanyakazi wote wanatakiwa kuandikishwa kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo kama ameandikishwa kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na anasafiri kikazi, naomba tuelewane vizuri, anasafiri kikazi, sio anaenda kwenye shughuli zake binafsi, ni safari ya kazi ambayo na mwajiri anaifahamu, alafu akatokea njiani akapata ajali, anakuwa na sifa ya kupata fidia. Kama ikitokea bahati mbaya akapoteza maisha, familia yake, warithi wake watapata fidia kwa mujibu wa sheria. Kama ni mfanyakazi, basi atalipwa fidia kwa mujibu wa taratibu, na kuna taratibu za kidaktari. Kama amepata ajali, kumpima ameumia kiasi gani, kwa hiyo kunakuwa na viwango ambavyo atalipwa fidia kulingana na kiwango cha ukubwa wa ajali na athari ambazo yeye binafsi amezipata. Kwa hiyo nichukue pia nafasi hii kutoa msisitizo kwa wafanyakazi wote, sekta ya umma na sekta binafsi, kuhakikisha kwamba mnaandikishwa kwenye mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Ni kinga yenu, na kwa kweli umekuwa ni msaada mkubwa kwa watu ambao ni warithi wa wale ambao wamepoteza maisha, wanaendelea kuwasomesha watoto, wanaendelea kuwapa fidia, na kunakuwa na fidia nyingine ambazo wale wanufaika wanapata mpaka wafikishe umri wa kujitegemea. Kwa hiyo ni wasihi sana tujiunge na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ili inapotokea ajali, hatutaki ajali zitokee, lakini ikitokea basi imetokea, uwe na kinga ambayo itakuwezesha kuweza kunufaika. Kwa hiyo masuala mengine naomba mtendaji wa OSHA uje ukamilishe. Asante.
Kuanzishwa taasisi hii ni kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria namba 5 ya mwaka 2003 ili kupunguza ajali na magonjwa yanayotokana na kazi. Kuna swali ambalo limeulizwa na Mheshimiwa Waziri amelijibu kuhusiana na sekta inayoongoza. Kwa hapa kwetu survey tuliyofanya inaonyesha kwamba sekta inayoongoza kwenye ajali ni sekta ya uzalishaji. Na labda mtajiuliza kwa nini sekta ya uzalishaji? Sekta ya uzalishaji ndio ambayo inaajiri watu wengi na inaajiri vijana wengi. Na tunafahamu kwamba vijana Wanakuwa na ile hali ya kutaka ajira. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa wako tayari kuchukua kazi yoyote bila hata kutathmini vihatarishi ambavyo viko kwenye hiyo kazi. Lakini vijana pia wanakuwa ni less experienced, hawana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo unakuta hivyo vyote vinawapelekea wao kuonekana kwamba wanapata ajali. Data ya kwamba malalamiko ni mangapi ambayo yamepokelewa na ni watu wangapi ambao wamechukuliwa hatua, nadhani mnaona kwamba hapa tuna utatu. Masuala ya kazi na ajira, especially usalama na afya, pia ni masuala ambayo yanahamasisha zaidi kuliko kukimbilia kuchukulia watu hatua. Na ndio maana mtaikuta kwenye sheria yetu unaanza kwanza, kama eneo la kazi halikai vizuri, unatoa improvement notice, hati ya maboresho. Then kama ile hali inaendelea kuwa mbaya, unatoa hati ya zuio ya huo mchakato ambao unahatarisha afya ya mfanyakazi. Kwa hiyo mtaona kwamba masuala ya usalama na afya hayaendi katika kuchukuliana hatua, hayaendi kufunga maeneo ya kazi, ila yanahamasisha uwepo wa mazingira ya kazi ambayo ni salama. Lakini hatusemi kwamba kuna watu ambao sio wakaidi. Kuna watu ambao maeneo ya kazi ambao ni wakaidi, wanajua au kwa sababu moja ama nyingine kutothamini wafanyakazi, wanakiuka ile sheria, na tumeshawapa hati ya maboresho, hati ya zuio na adhabu ya papo kwa papo, bado wanaendelea. Sheria inaruhusu kupeleka katika mikondo mingine ili haki iweze kutendeka, na tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini sisi zaidi tunataka kuhamasisha mazingira ya kazi yawe salama. Kuna ishu ambayo pia imeulizwa kuhusiana na wajasiriamali. Nadhani mmeona kwamba katika taarifa zetu wengi mmekuwa mkipitia mitandao, tuna programu atamizi ambayo inaangalia sekta isiyo rasmi. Na kwa nini tunaiangalia sekta isiyo rasmi? Tunakwenda kule kwa sababu kule hakuna mifumo ya kuwalinda wafanyakazi, na wale pia ni watu ambao aidha wamejiajiri au wameajiriwa, lakini wana mazingira ambayo yana vihatarishi. Kwa hiyo tuna program maalum ambayo inakwenda pia kuaddress changamoto ambazo zipo katika sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba serikali hii chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na waziri wetu Profesa Joyce Ndalichako inajali sana wafanyakazi na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama, na ndio maana leo tuko hapa katika kuhamasisha mazingira ya kazi yaendelee kuwa salama. Kuna suala la malalamiko kwamba tunapokea malalamiko mangapi. Sisi kwetu huwa hatusemi malalamiko, tunasema ni mrejesho, kwa sababu ile ndio inayotupa tathmini ya namna gani ambavyo tunasimamia sheria. Kwa hiyo mimi naomba kwa kifupi tu niseme kwamba mtuunge mkono katika kuhakikisha kwamba mazingira ya kazi yanakuwa salama. Waandishi wa habari ni macho na masikio ya jamii. Mnapoona mahali popote mazingira sio mazuri, tuambieni, sisi OSHA ni wasikivu na tutachukua hatua.
Hizi zinaelekea elekea mahala fulani huko, pengine mlifikiria nitazungumza huko. Leo nitaongelea kidogo masuala ya OSHA. Sisi ni wadau muhimu kwa sababu OSHA bila wafanyakazi ni sawasawa na haipo. Kwa tunatambua kwamba wao ni chombo muhimu sana kinacholinda na kusimamia utendaji kazi mahala pa kazi ili uwe salama. OSHA ndio wanaosimamia usalama mahala pa kazi. Maeneo mengi ya kazi kama mlivyosikia, wakati mwingine usipoyasimamia yanakuwa hatarishi. Tumeshuhudia viwandani huko, unaweza kukuta mahala pa kazi pana mafuta na mdondo yanamwagika, lakini kuna mitambo mle ndani, inakuwa rahisi kwa mfanyakazi kuteleza na kwenda kwenye mashine akaliwa na mashine. Wakati mwingine wanavaa mavazi ambayo hayafai kwenda kwenye mitambo. Unavaa vazi limelegea, wakati mwingine refu, akiingia kwenye mashine vazi likivutwa na yeye amekuwa amevutwa. Kuna mengine ya namna hiyo, na wakati mwingine maeneo mengine yanakuwa na kemikali, wafanyakazi wanafanya kazi kwenye mazingira yale, na wakati mwingine joto linakuwa kali sana mahala pa kazi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa wafanyakazi tunashirikiana na wenzetu wa ATE kuhakikisha maeneo ya kazi yanakuwa salama. Ndio maana shughuli yao inaendana kidogo na shughuli yetu ya siku ya wafanyakazi duniani. Mara zote watu tunakuwa nao na tunashirikiana nao, na ndio maana na mimi nimefika hapa nikishirikiana na mwenzangu kutoka kwa waajiri ili kukamilisha ule utatu, na ushirikiano tunaotoa na wanaotupa wao ni mkubwa sana. Kwa hiyo Tunasema tutaendelea kutoa ushirikiano kwa wenzetu wa OSHA. Tutaendelea kutoa taarifa mahala ambapo tutaona pana shida na si salama kwa wafanyakazi. Lakini niseme tu hata sekta ambazo si rasmi, kuna baadhi ya vyama ambavyo viko ndani ya shirikisho vinawafuata hata wafanyakazi ambao wako katika sekta isiyo rasmi. Kwa mfano hao watu wa bodaboda, watu wa mama lishe, hao watu wa machinga wanaotembeza vitu barabarani, tunawafuata mpaka hao na wanapewa elimu ya kufanya kazi katika mazingira ambayo si hatarishi, mazingira ambayo ni ya usalama zaidi. Kwa hiyo niseme kwa leo nikomee hapo kusema kwamba sisi kama viongozi wa wafanyakazi tunaunga mkono wenzetu wa OSHA na tunaiomba serikali kupitia kwa Mheshimiwa Waziri zile sheria ambazo ni kali ziendelee kuwepo, kuwabana waajiri ambao wanakuja kuwekeza hapa nchini waweze kusimamia masuala ya afya na usalama kazini, kwa sababu wako baadhi ya waajiri ambao huko wanakotoka wanafanya vizuri sana kwenye masuala ya afya na usalama. Wanavyoingia nchini kwetu wanakuwa wanataka vitu rahisi rahisi na kuweka wafanyakazi wetu katika riski ya kuweza kuumia. Kwa hiyo sheria zikiwepo nzuri, zikaendelea kusimamiwa vizuri bila kujali wawekezaji wametoka wapi, itatuweka sisi wafanyakazi katika mazingira salama mahala pa kazi. Nashukuruni sana, asanteni sana.
Manyamokya, basi na mimi niseme neno kwa niaba ya waajiri nchini. Mheshimiwa Waziri, nashukuru sana dada yangu Hadija Mwenda pamoja na Rais wa TUCTA. Mimi niseme tu kwamba tumesikia Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri sana, kwa maana na wala hatuna haja kurudia, kwa maana ya siku hii ya usalama na afya mahala pa kazi ambayo inafanyika duniani kote, na tumesikia kwamba tarehe 28 na ndio itakuwa kilele. Sasa kutokana na maswali yaliyoulizwa hapa na ambavyo hata Rais wa TUCTA ameelezea, kweli kuna sekta ambazo zinakuwa zina changamoto na ni kwa sababu tu ya jinsi sekta hizo ambavyo zilivyo. Lakini Chama cha Waajiri Tanzania kazi yake kubwa ni nini? Kazi yake kubwa ni kuendelea kuwakumbusha waajiri kuhusiana na kufuata taratibu, sheria na kanuni zilizowekwa. Na wakati Mheshimiwa Waziri anazungumza hapa, alisema ni kwa nini mkataba wa Shirika la Kazi Duniani, mkataba wa usalama na afya mahala pa kazi umewekwa kuwa kama mikataba ya msingi. Na ukifuatilia kauli mbiu ya siku ya OSHA duniani inakwenda pale pale ikitaka haki hii iwe ni haki ambayo ni ya msingi. Maana yake kwamba inaenda kuongezeka kuwa pamoja na zile haki zingine ambazo zimewekwa katika mikataba ya Shirika la Kazi Duniani. Hivyo basi, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alisema kwamba waajiri wanatakiwa kufanya nini? Compliance. Kwa sababu imeshapitishwa, then hata kama nchi hatujaridhia, tunatakiwa sasa kufuatilia mikataba hiyo. Kwa hiyo mkataba huu sasa unaenda kuwekewa msisitizo, na wakala wa usalama na afya mahala pa kazi ameendelea kufanya kazi vizuri sana. Na sisi kama Chama cha Waajiri Tanzania tumeendelea kufanya kazi kwa ukaribu sana na OSHA kila tunapotoa mafunzo yanayohusiana na masuala ya usalama. Kwa kuwa sisi sio wataalamu, basi tunawaita kina Dr. Materu wanakuja wanatoa mafunzo mara kwa mara kwa waajiri. Kwa hiyo inapokuja ni swala la utekelezaji. Na pia mtendaji mkuu alieleza swala la mrejesho, na mrejesho pia tunapewa kama kuna mwajiri fulani sehemu fulani anafanya hivi kadha wa kadha. Kuna wakati mwingine watu hawafuati sheria kwa kutokufahamu, lakini sheria inasema kwamba hakuna excuse kwa kutokufahamu sheria. Kwa hiyo ni kuendelea kumfanya nini, Kumuelewesha. Lakini pia tunafanya kazi na TUCTA kwa maana ya kwamba wanatupa mrejesho ni sehemu gani, ni waajiri gani ambao hawafati taratibu. Kwa hiyo tunaendelea kuwaeleza, kuwaelimisha ili tu sehemu ya kazi iendelee kuwa na usalama, lakini pia kuendelee kuwa na amani, na waajiri wanataka kufanya nini? Kupata faida. Kwa hiyo waajiri wanapopata faida na wafanyakazi wanakuwa na amani na furaha, then kila mmoja anakuwa mfinyi kwa upande wake anakuwa ameshinda. Asanteni sana.
Dada yangu Susan, mkurugenzi mtendaji wa ATE, pamoja na dada yangu Adija na wafanyakazi wenzangu wa ILO, waandishi wa habari, kamishna wa kazi pamoja na wafanyakazi wote wa OSHA, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami nisingependa kurejea yaliyozungumzwa mengi kwa sababu lengo kubwa linafahamika, na sisi kama Shirika la Kazi Duniani jukumu letu kubwa ni kuendelea kutoa msaada kwa maana ya kwamba kwa utaalamu kwa nchi ili kuweza kutekeleza mikataba yote ya Shirika la Kazi Duniani, ikiwemo mikataba inayohusu masuala ya afya na usalama sehemu za kazi, ili iweze kutekelezwa, kwa maana ya kwamba kuridhiwa katika nchi, kuhusishwa katika sheria mbalimbali. Na kwa hilo nichukue nafasi hii ya kipekee kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Kazi Duniani kuipongeza serikali na watendaji wake wote kwa utekelezaji wa hii mikataba, kwa maana ya kwamba kuna taasisi na ndiyo lengo kubwa la kwamba mikataba hii itekelezwe, tunahitaji kuwa na taasisi ya kusimamia. Na mimi ningeweza kuzungumzia mambo manne. Tunapozungumzia masuala ya afya na usalama sehemu za kazi, tunamaanisha prevention of work related accidents, tunazungumzia maana ya protection of workers from physical and mental health. Tunaamini kwamba mental health pia ni changamoto kubwa inayowahusu wafanyakazi, lakini pia swala zima la kwamba mkataba huu wa masuala ya afya na usalama is a fundamental rights at work, lakini pia is an integral part of the decent work, kwa maana kwamba ni sehemu muhimu katika kazi zenye staha sehemu za kazi. Kwa hiyo ni muhimu kwa nchi kuendelea kutekeleza kwa kuhusisha kwenye sheria, nasi kama ILO tuko tayari kwa ajili ya kuendelea kutoa msaada ili kuona jinsi gani serikali inaweza ikaridhia na kuingiza katika sheria. Tunaamini nchi ya Tanzania ina mfumo mzuri katika kutekeleza shughuli zote zinazohusiana na afya na usalama, na tumeona karibuni kuna wenzetu kutoka Kenya, sisi ambao tunasimamia East Africa kwenye nchi tano, tunaona Tanzania wanafanya shughuli za afya na usalama vizuri tukilinganisha na nchi zingine. Hata karibuni tumeona Wakenya wamekuja kujifunza, lakini tunaona pia OSHA wanamwakilishi SADC. Tanzania pia ni sehemu ya SADC. Ni nchi pekee ambayo imetoa mwakilishi ili wenzetu katika nchi mbalimbali waweze kujifunza. Kwa sisi kama Watanzania tukiwa katika Shirika la Kazi Duniani pia tunajivunia. Lakini vile vile tunaona jinsi ambavyo wenzetu kutoka hata Zanzibar, Zambia nao wanaomba kuja kujifunza. Wanapoomba, sisi wenzetu wa zile ofisi wanatuomba tuwaweze kuwa connect na Watanzania waweze kujifunza. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kufanya vyema, lakini ikipendeza basi tuweze kuratify hii convention kwa sababu maeneo mengi yako ratified. Sisi tuko tayari kwa ajili ya kutoa support. Niwapongeze wadau wa Utatu, tumekuwa tukishirikiana vizuri na ILO, tunaamini tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana. Asanteni sana.